Upo kwenye mahusiano?
Mimi?
Upo kwenye mahusiano?
Ukishaingia kwenye sanaa siku zote na ukakubali kwamba msanii ni kioo cha jamii, basi wanajamii lazima waweze kufuatilia, waweze kujua maisha yako kiuhalisia, hasa maisha ya mpenzi wako, familia yako, pia waweze kujua ili kusudi na wao pia waone jinsi gani ambavyo wataishi kwa kukuiga wewe. Ndio maana ukijaribu kutazama baadhi ya wasanii wakifanya kitu fulani, basi unakuta kule sehemu fulani pia watu wengine wa kawaida aidha wamejaribu, hasa kwenye mavazi au kitu kingine au lifestyle fulani hivi. Sasa moja kati ya wasanii ambao kwa sasa wamejizolea umaarufu sana ni pamoja na Manyanya. Sasa Manyanya ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa wanafuatiliwa sana. Ukiingia kwenye mitandao mbalimbali hasa social media, ukisearch kwenye searching engine kule, lazima utakuta jina la Manyanya lipo sana sana. Lakini moja kati ya search engine ambayo ni kali sana, ambayo inaongoza hasa, ambayo ni unique, huwa ni watu wanahitaji kuweza kumjua mke wa Manyanya. Kama hajaoa basi waweze kumfahamu mchumba wake ni nani, kwa sababu Manyanya ni superstar, tunajua kabisa amejizolea umaarufu kwa sasa, anafahamika na watu wengi wanamfahamu, hasa kwa nchi za hapa Afrika Mashariki, sana sana Uganda wanamjua, Kenya wanamfahamu, pamoja na huko Kongo, Rwanda pote na Burundi wanamfahamu vizuri sana kupitia tamthilia ya Dunia ambayo hiyo inatazamwa na watazamaji wengi kwelikweli kutoka pande zote nne za dunia. Sasa moja kati ya kitu kizuri ambacho leo nimekuja kukuandalia hapa ni kuweza kukupa updates zaidi kuhusiana na mahusiano yake Manyanya kama Manyanya, lakini pia nitakufahamisha vitu vingi sana na vya kitofauti ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Cha msingi ni kwamba hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unamfurahia na kumpenda au kama unamkubali Mr. Manyanya kazi zake, basi usiache kutoa support hapa. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wa kwanza kabisa ambao watakuwa wanapata update mbalimbali ambazo nitakuwa nakufahamisha kuhusiana na mastaa mbalimbali. Tukianzia kabisa moja kwa moja, Manyanya amewahi kushiriki interview nyingi sana. Kuna baadhi ya interview nyingi kwelikweli ambazo moja kati ya maswali ambayo amekuwa akiulizwa sana ni kuhusiana na swala zima la mahusiano yake. Sasa kwenye issue ya mahusiano lazima niweke hivi kwamba kulingana na interview ambazo ameulizwa kadhaa, aliweza kuulizwa kwamba je, mpenzi wake ni nani au mke wake ni nani aweze kumuonyesha. Katika interview zote hizo alificha na kusema kwamba hana mpenzi na hayupo kwenye mahusiano yote. Lakini baadaye wakatumika ndugu na nini, interview mbalimbali zimetumika kwa ndugu zake na nini kuweza kumuulizia, hasa marafiki pia wa karibu wake, kwa sababu marafiki wa karibu lazima waweze kufahamu ni kipi kinachoendelea, kwa sababu unajua binadamu ni mtu ambaye kiuhalisia lazima aweze hiyo ni moja kati ya tabia yake kwamba kama ni mzima kabisa upo vizuri, lazima unakuwa na hisia, lazima uwe na mtu ambaye aidha unampenda. Sasa katika interview kadhaa ambazo ameulizwa, ameonekana kuficha mahusiano yake, lakini ukweli ni kwamba yeye bado hajaoa, hicho inafahamika na amewahi kuelezea na kutoa ufafanuzi pia. Kwa baadhi ya interview mbalimbali aliwahi kuelezea na kutoa ufafanuzi kwamba wale ambao wanaigiza nao aidha kama Vaileti Frenki ambaye ni jina lake halisi kabisa, yeye hawajaoana na si wapenzi, ni wapo kwenye kazi tu, na tunafahamu kabisa ni ukweli kabisa hicho kitu nimewahi kuelezea hata hapa, nimewahi kumuonyesha mme wa Vai, pia nimewahi kuonyesha watoto wa Vai, ambapo kuna mtoto wake yupo anaitwa Princess Eva ambaye ni mtoto wa Vai ambaye sio mtoto wa Manyanya, na ukijaribu kutazama kiuhalisia ni kwamba hiyo iko wazi na inafahamika Vai ameshaolewa, ana mtu wake mwingine, lakini kwenye kuigiza kule wanaigiza as if, ukijaribu kutazama kwamba unaweza kujua labda hamna kitu. Sasa tukija kwenye issue nzima labda ya kuweza kwa upande mwingine ambaye watu walikuwa wanahisi labda ni upande wa Matilda. Matilda pia sio mpenzi wake kwa sababu Mati hajaolewa. Watu wakajiuliza kwamba aidha nyuma ya pazia kuna mapenzi mengine. Kwenye interviews nyingi zaidi amewahi kuelezea swala hilo, lakini ukweli unaoletea ni kwamba hawana mahusiano yote. Mati ana mpenzi wake mwingine ambaye suni tu watafunga ndoa. Sasa tukija kwa muhusika mwenyewe kwa upande wa Manyanya. Manyanya mwenyewe katika interview zake amebanwa sana na aliweza kuulizwa kwamba mpango wako ni upi kwa sasa. Aliweza kueleza kwamba yeye kwa sasa hivi amefocus kwanza kwenye mambo ya uigizaji. Hayupo tayari kwa kuweza kuhakikisha kwamba aidha kwa sasa anajiingiza au anainvolve kwenye masuala ya movie. Kwa hivyo kwa sasa ameamua aweze ku focus na movie, lakini mwisho wa siku baadaye ataangalia swala zima la kuoa. Lakini kiuhalisia ni kwamba anaposema kwamba suni atakuja kuoa, maana yake ana mchumba au ana mpenzi wake. Moja kati ya watu wake wa karibu ambao nimejaribu kuwasiliana nao hapa ili kusudi kuweza kukuletea updates ni pamoja na mwanangu sana ambaye yupo pale na ni mtu wa karibu sana ambaye Wapo pamoja wanashinda naye. Nijaribu kumcheki nikamwambia vipi huyu mzee, nataka nipandishe content kuhusiana na mpenzi wake. Basi aliweza kunipa details, akanipa details za kutosha, akanielekeza, akanionyesha na nini kila kitu. Lakini mwisho wa siku akaniambia kwanza ni expose, nije nifanye kitu kimoja, nije nimfuate tupige interview moja kali sana, alafu tuweze kuleta kitu ambacho ni cha kweli na uhalisia, yeye mwenyewe akili na kuweza kumpoint kwamba muda bado anasubiria mambo yakae sawa, aweze kumtambulisha, aweze kuoa moja kwa moja. Hataki watu waweze kumfahamu, wasije wakaenda kuharibu, kwa sababu tunajua wasichana siku zote huwa wanabadilika wakipata maneno matamu. Sasa moja kati ya vitu vizuri ni kwamba Manyanya ana mchumba, hayupo single, lakini soon mambo yakiwa vizuri, mambo yatakuwa fresh kabisa, kila kitu kitafahamika hapa hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kusudi uweze kupata updates mbalimbali, lakini soon video itakayofuata tutaelezea wazi na tutakuwa tuna moja kati ya exclusive interview kali sana ambayo itafanya vizuri na itabamba kinoma noma. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kubonyeza neno subscribe hapo chini, alafu kisha dondosha maoni yako hapo kwenye comment, alafu maoni yako yatakuwaje? Maoni yako tuambie kwa upande wa jinsi anavyoigiza pale na kina na anavyoigiza na Mati, anavyoigiza na Manyanya. Kwa wewe unaona yani unakuwa unahisi nini au unawaza kitu gani? Au yani feeling ipi ambayo inakuja ukiwa ukitazama, ukajaribu kutazama jinsi gani wanavyoigiza pale, alafu ukaja ukapata ukajiuliza, ukaambiwa kwamba yule Vai yeye ameshaolewa, mume wake yupo na mume wake anaziona tamthilia. Je, kwa upande wa Manyanya inakuwaje? Au kwa upande wa jinsi ambavyo unakuta kwamba wanavyokumbatiana, wanafanyeje, wanalala pamoja na nini, kila kitu, mabusu na nini. Je, kwa upande wako wewe ungepewa nafasi uweze kuigiza kwamba tukwambie kwamba labda kama wewe ni mke wa mtu alafu uje, au kwamba kitu kingine ni kwamba labda wewe umeshaoa alafu mke wako tuweze kumleta pale aweze kuigiza vile, ungekubali? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini all in all respect sana kwa wote wanaozidi kutufuatilia hapa, lakini kitu cha msingi ni kwamba hiyo ni burudani, na siku zote burudani au kwenye sanaa lazima ukubali yote. Ukiambiwa kwamba uigize kama mchawi au uigize kama mchungaji, usiseme ah, mimi ni shehe, ah, mimi ni shehe. Ukiambiwa kwamba igiza kama mvuta sigara, useme ah, mimi ni mtumishi wa Mungu. Igiza wewe unavuta pombe, unakunywa pombe, useme ah, hivyo vitu hapana. Kwenye sanaa lazima ukubalie na kila kitu. Lakini soon kama umenielewa, basi tutakuja na exclusive nzuri kabisa kuweza kukupa updates zaidi juu ya kile au yote yanayoendelea. Kitu cha msingi hakikisha kwamba unaendelea kutunga mkono, uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukitufuatilia mara kwa mara tukikuletea vitu hatari sana. Sina ziada, pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na voice yangu hapa Mnyamwezi. Hii ni Bongo Movie Network.